بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya Mola wetu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu katika kutaja bid'a zinazohusishwa katika masala mazima ya mazishi. Tulishilia jana kutaja bid'a baada ya kufariki mayit, baada alwafah, tukayasoma yote yanayohusiana na hayo kwa mujibu alivyoandika Sheikh rahimahullah. Leo tutaanza ghaslul mayit, kumuosha maiti, bid'a zinazopatikana katika kumuosha mayit. Anasema rahimahullahu ta'ala, bid'a ya 32, وضع رغيف وكوز ماء في الموضع الذي غسل فيه الميت 3 ليال بعد موته. وضع رغيف، kuweka mkate. Raghif ni mkate, mkate uliotengenezwa kwa ngano, na ili uwe raghif mara nyingi huwa mgumu mgumu, mkavu mkavu, mithili ya ile mikate kule Zanzibar wanaita mikate ya toast. Ili ilainike utumbukizwe kwenye chai au kwenye maji au kwenye juice au kwenye kadha. Raghif. Wad'u raghifin wa kuzi ma'in, kuweka mkate aina ya raghif, wa kuzi ma'in, na kuz, alma'u fil kuz, katika kuz mtungi, wa kuzi ma'in, na mtungi wa maji, fi almawdhi'i alladhi ghusila fihi almaytu, sehemu aliyooshewa mayit. Wanaweka mkate hapo raghif na mtungi wa maji, 3 layalin, kwa muda wa siku tatu, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Hii nayo ni katika bid'a. Bid'a nyingine zinafanyika sehemu nyingine, hazipatikani sehemu nyingine. Si kwamba kila bid'a hufanyika sehemu zote. Hizi huenda zinapatikana huko bara Arabu au Mashariki ya Kati. Bid'a 33, iqadu siraji au alqindili, kuwasha taa, au alqindili, au kuwasha taa aina ya kandili. Kandili Kiarabu wanaita qindili kwa kasra ya qaf. Au alqindili, au kuweka kandili, fi almawdhi'i alladhi ghusila fihi almaytu, sehemu aliyooshewa mayit, 3 layalin, siku tatu, min ghurubi shamsi, kuanzia kuzama kwa jua, ila tuluiha, mpaka kuchomoza kwake. Sehemu aliyooshwa maiti wanaweka, wanawasha taa. Wa inda ba'dihim, na kwa baadhi ya watu wengine hufanya hilo 7 layalin, kwa muda wa siku 7, wiki nzima. Wa ba'dhum yazidu ala dhalik, na baadhi yao huzidisha idadi ya siku zaidi ya hizo. Wayafaluna mithlahu fi almawdhi'i alladhi mata fihi, na wanafanya mithili ya hilo sehemu aliyofia mayit, sio sehemu aliyooshwa, bali sehemu aliyofia hufanya hivyo baadhi ya wengine. Hayo yote ni katika mambo ya bid'a. Bid'a 34, dhikru al-ghasili dhikran min al-adhkari 'inda kulli 'udwin yaghsiluhu. Dhikru al-ghasili dhikra min al-adhkari, kutaja au kusoma mwoshaji uradi Miongoni mwa nyiradi inda kulli udwin, wakati wa kumuosha kila kiungo au wakati wa kuosha kiungo fulani, basi kuna dhikri anayoisoma mahala hapo. Inda kulli udwin yaghsiluhu, wakati wa kuosha kiungo anakuwa na dhikri maalumu kwamba mkono huu kuna dhikri yake, kutaka kuosha uso wa maiti kuna dhikri yake. Mambo ya kizushi, mambo ya kibidaa, kama walivyokuwa wakifanya watu wanaposhika udhu, kuna adhkari wanazisoma wakati wa kushika udhu. Kuna viungo vya sunna, basi kuna maneno yake, viungo vya faradhi kuna maneno yake, na hili halina dalili wala ushahidi katika sharia ya Allah tabaraka wa taala. Nawaitu sunnata alwudui, nawaitu fardha alwudui, haya hayana ushahidi wala dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kadhalika kwenye kuosha maiti, mfano katika dhikri zao astaghfirullah alhayy alqayyum, astaghfirullah min almaasi wadhunub, astaghfirullah min kulli dhanbin adhnabtuhu, astaghfirullah min kulli dhanbin adhnabtuhu fi sawadi al-layli wa bayadi an-nahar wa la ya'lamuhu ahadun illa siwak. Hizi katika adhkari zao za kuosha maiti ambazo hazikuthibiti, wazitaja kwa kuwa hazikuthibiti. Ukizisikia fahamu ndo zile ambazo tumezisema hazikuthibiti, na hakuna dhikri ya kuosha maiti. Lakini kama unamwombea dua tu kwamba unamuosha huku unamwombea dua, Allah mkinge huyu na adhabu ya moto, Allah mkinge na muingize peponi huyu, na isiwe ni ada na desturi. Baadhi ya ahlul ilm wanasema hakuna ubaya, lakini sio kama kuna dhikri maalum. Dua tu, kama vile unamwombea dua mtu mwingine, Allah msamehe maiti huyu, muingize peponi huyu ya rabbal alamin, huku unamuosha yule maiti. Lakini kama kuna dhikri maalum na uradi maalum katika kuosha kiungo fulani, hili halina ushahidi wala halina dalili. Allahumma anta ghaniyun wa nahnu al-fuqara, fa anta ghaniyun wa nahnu al-fuqara, fa anta ghaniyun min adhabihi farhamhu. Haya wanayasema wakati wa kumosha maiti ambayo hayajathibiti. Kwa hiyo ni katika mambo ya bid'a. Bid'a 35, aljahru bidhikri inda ghasli aljanaza, inda ghasli aljanaza wa tashyi'iha. Janaza kwa fathi ya jim ni mayit mwenyewe. Aljahru bidhikri inda ghasli aljanaza, kudhihirisha uradi, watu wakasoma nyiradi kwa sauti. Inda ghasli aljanaza, wakati wa kumosha mayit, wa tashyi'iha, na wakati wa kumsindikiza. Bid'a 36, sadlu sha'ri almaitati min baini thadiyaiha, kuziachilia nywele za maiti wa kike, zikawa umeziachilia, hazikusukwa wala hazikufumwa, zikaachiliwa zile nywele baina ya matiti yake, zikawa ziko baina ya matiti yake, zikawa ziko katikati ya baina ya titi la kulia na titi la kushoto. Haya ni katika mambo ya bid'a. Tumemaliza bid'a katika ghaslul mayit, wakati wa kumosha mayit.